Hata form 6 kama umechukua HGE kuna eka pale, utakuwa theory unaijua, lakini ukija chuo first year wanaita opportunity cost. Au nikungoja hiyo, inawezekana nikawapa watu ugumu sana kuelewa. Mimi nitakuwa kama Marekani. Ushakuona rafiki permanent wa Marekani? Marekani hana rafiki, friend with benefit.
Haya, muda.
Kwa mimi hapa, mimi sasa na philosophy zangu, mimi siwezi kuacha hela. Diamond ni mdogo wangu, ni kijana ambaye of course nimejaribu kummonitor, kuna vitu nimejaribu kumwelekeza, anachukua hatua, na kuna vitu sasa hivi nimemuadvise zaidi ili hata kama anataka kugrow zaidi, kuna vitu nimwambia fanya. Shule, elimu haiepukiki, acha kukumbatia machawa, fumbwe futa mbali. Wewe unakuwaje na mhasibu mtu ambaye hajasoma hata journal entry juu, anang'ania na mfumbwe ule, hao ndio anashika hela. Kushika hela, kujua kuhesabu na kutoa sio kigezo cha huyu kuwa mhasibu. Weka professional accountant. Ndio maana unashindwa kukua, kina Bana Boy wanakuzidi hapo. Fukuza Don Fumbwe, fukuza Ricardo Momo, fukuza management, weka management mpya, uone kama haja grow.
Kwa Ricardo Momo ni nani? Si ndugu yake kwani yule?
Ndio sasa pale ipo kama mtangazaji, mtangazaji kasoma nini?
Cloud wana
Wasomi pale watu kama mtu hana nani diploma basi ana certificate, stakabadhi yote.
Okay. Sawa, Mwijaku, wewe kwa sababu wako tunakuwa na story nyingi sana, hebu tumalizane na hoja la Mobetto.
Sawa. Swali langu la mwisho Mwijaku ni kuhusiana na tumeona haya ukaribu wa Hamisa Mobetto na Aziz Ki. Watu wameenda mbali zaidi wakadai kwamba Aziz Ki na Hamisa Mobetto watu wana mahusiano, na last time tuliona walikuwa walionekana airport, na juzi kati tena tumeona uwanjani wako pamoja, na inasemekana walionekana 255 Masaki.
Ngoja nikwambie kitu. Aziz Ki sio type ya Hamisa Mobetto.
Wako wote.
Hamisa Mobetto ana marafiki wa aina mbili. Ana rafiki wa entertainment, yani wewe unaweza kukaa kwake kama entertainer Aziz Ki, na ana urafiki wa mtu ambaye yuko tayari kushare naye kitanda.
Ambaye ni nani?
Nikimwangalia Aziz Ki juu mpaka chini, hana hadhi hata kidogo ya kuwa na mtu kama Hamisa Mobetto.
Kwa nini?
Sio type ya wanaume anaotaka.
Hela kaka.
Hela kaka, mzigo
Ndio nakwambia sio, nakwambiaje, sio type ya wanaume wanaowataka. Mimi nisikilize mimi hapa. Hamisa mwenyewe tajiri.
Sasa wewe unajua Mobetto, wewe unajua Mobetto anataka wewe?
Wewe unajua Hamisa kuna akaunti yake na shilingi ngapi?
Ah,
Hamisa anaweza kumlipa mshahara ule Aziz Ki na akahamia Simba.
sio kweli.
Hamisa unamjua mimi, anaweza kumlipa mshahara Aziz Ki na akahamia Simba. Sio type ya wanaume ambao anaweza akawavulia nguo kana nao.
wewe unajua type ya wanaume wa Hamisa Mobetto?
Na wajua hakuna mwanaume Hamisa na mimi simjue.
Kama nani? Type yake nitolee mfano tu.
Wengi tunajua. Wengi tu. Wote waliopita, Mwambino nimwambia huyu ana hadhi na wewe. Ndugu yangu mfanya biashara wakati uko naye Vunja Bei nilimwambia huyu kweli ana hadhi. Hakuna mwanamke wa Hamisa ambaye anaweza kawa naye kwenye mapenzi mimi nisimjue. Ana classic ya style ya wanaume. Aziz Ki. Unazungumza Aziz Ki analipwa milioni 300 ambaye Hamisa anaweza kumlipa na akampeleka Simba. Aziz Ki analipwa milioni 300 na Yanga inamshinda Hamisa Mobetto hiyo. My brother, tembe.
Kwa hiyo Hamisa anaweza kumlipa milioni 300 kwa muda gani?
Hamisa ana uwezo wa kumlipa Aziz Ki na akahamia Simba. Si kwa mwezi mishahara yake.
Milioni 300 kwa mwezi.
Jamani, unajua you guys you take things for granted. Yani nyinyi kuna muda mnachukulia poa kwa sababu mnamuona mtu mtandaoni, mnakutana naye, mnacheka naye, mnamsharia club. You guys, Hamisa ni something else.
Hamisa anapatia wapi hela zake?
Mwekezaji, mfanyabiashara yule ana maviwanda ya vitambaa China.
Kwenye nini? Ana nini?
Naambia Hamisa, sema uwekezaji wa vitambaa China.
Ana nini? Vitambaa hivyo vina
Vitambaa hivi anavyoshona manguo yake pale. Unaona Bible yale? Ni uwekezaji kashia na mtu China, kiwanda kikubwa.
Namuingiza matatizo.
Simuingizie matatizo, nawaambia ili watu wamuelewe watu, kwa sababu nyinyi mna akili ndogo.
Lakini Mwijaku, ukitaja wafanyabiashara wanaouza vitambaa Tanzania wakubwa, yeye hayupo.
Yeye hauzi vitambaa, anazalisha. Tofautisha kuuza na kuzalisha. Kawekeza, wako wawili wamewekeza, wao wamewekeza. Hauzi, mind you. Hauzi, wao ni supplier. Yaani wewe unakwenda kiwandani walipowekeza wao unakwenda kuchukua kwenda kuuza.
Okay.
Unajua mnaweza mkachukulia utani.
Kwa network ya Hamisa Mobetto ikoje sasa?
Ni kubwa sana. Ni kubwa sana. Ndio maana nyinyi mnaposema eti Hamisa anatembea na Aziz Ki, ndio maana nimekuwa nimeshangaa.
Kwa Aziz Ki faida yake nini kwa Mobetto?
Ni rafiki yake, ni entertainer. Ni mtu ambaye anamchekesha.
Kwa ajili ya nini?
Aziza nani, Hamisa anapenda kucheka.
Kwa hiyo Aziz Ki ni mchekeshaji.
Vibaya mno. Ni comedian mzuri. Nyam nyam ndio kaenda karibu. Ni comedian mzuri sana. Yule. Yaani Hamisa anacheka anafurahi. Na kitu kimoja watu hawajajua, hata watu wanaingia kwenye mapenzi na uhusiano na Hamisa, wanafeli kitu kimoja. Wanapenda kuwa serious.
Hataki kuchekesha.
Yaani wao wasiongee vitu kwa uzito, wawe simple simple.
Sasa mbona kuna wachekeshaji wengi tu tunajua marafiki zake.
Sasa sitegemea kampenda. Kwa sababu unaweza kaa entertainer akaenjoy.
Yaani yeye alijuaje Aziz Ki anachekesha?
Si unamuona tu alivyokuwa anamuona. Kwa mzigo mbona ucheki? Yaani ukimwona mzigo unacheki.
Lakini kuna watu wanasema kwamba hakuna urafiki wa mwanamke na mwanaume bwana Mwijaku.
Sasa ndio upo. Sasa kwa sababu Hamisa tajiri, Aziz Ki ni mchezaji.
Tajiri.
Ah, Aziz Ki. Shikilia.
Mwijaku, naomba tutajie A-list ya mastaa wa Bongo matajiri watano tu.
Master.
Wa kike.
Kuna wa kike.
Ah, no, hata wa kiume tu acha. Taja wa kike, taja na wa kiume.
Wa kike.
Wa kike tajiri kabisa anaongoza ni Hamisa Mobetto.
Namba 1.
Hamisa Mobetto.
Namba 2.
Wa pili kuna mama mjasiriamali ambaye ana hisa kubwa ECOWAS. Iko benki ECOWAS.
Sio ECOWAS alafu ni ECOWAS.
ECOWAS. Nimekosea pia. Mshabata anaitwa Raula. Watatu anakuja ubinti ambaye mwanzo alijiingiza kwenye muziki akatoka kaolewa na mfanyabiashara mkubwa. Nani? Mrs. Reginald Mengi.
Ah, okay, mengi.
Nani?
Reginald.
Jack. Jack. Yes, Jack Mtubayaliwe. Jack Mtabayaliwe.
Ntabayaliwe.
Yes. Wangapi? Tusipinde pinde nini? Umeona? Alice the cute.
Ah, sasa mbona umemsahau mke wa Kusala?
Wapi?
Na ana uwekezaji pale kwenye baadhi ya
Wewe umeniuliza mimi ninawajua.
Haya.
Mimi hela yako niione.
Hamisa Nabii benki.
Lillahi rasuli na. Unajua nimeweza kufanya utani.
Sio kweli.
Hamisa.
Mkeo.
Mke wangu mimi anawekeza. Kuna ye hana benki ila uwekezaji wake una transform utajiri wake.
Ukitoa nyumba yako anawekeza kwenye nini?
Kawekeza kwenye mashamba na anafuga kuku na mang'ombe.
Ah, okay. Okay, hiyo
Soon anakuja na project ya maziwa.
Mea Nabii benki.
Yule hana cash wala benki hana hela, amewekeza ardhi.
ila amewekeza kwenye rasilimali. Sawa, Mwijaku. Sawa, tumalize na hii ya wanaume basi. La mwisho la wanaume.
Wanaume wa kwanza ni mfalme ambaye kipindi hiki ndani ya mwezi huu, leo ndio tumemaliza mwezi wa 5, ndani ya mwezi wa 5, kipindi ambacho watu wanalalamika mishahara wengine hawajapata, wengine wanalalamika hali ngumu ya uchumi, yeye anathubutu kupasua mfuko wake na kuweka pesa kwenye akaunti ya DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania. Nani kama ndugu yangu Alikiba.
Alikiba. Wapi? Wapi?
Wa pili anakuja Konde, wa tatu anakuja Marioo, kwa sababu juzi nimeongea naye uwekezaji, hata show zake pesa anazochukua ni kubwa sana.
Okay.
Ushapata? Lakini wa nne anakuja my brother from another mother. Unamjua nani? Haujamjua nani?
Diamond.
Fred Vunjabei.
Ndugu yako. Sasa.
Hata jina basi.
Hivi Diamond, we Diamond, we Diamond, Diamond.
Vunja bei. She. Wewe umeniuliza kuhusu mzigo, sio sharing.
Haya, ngoja maliza watano basi. Watano nani?
Sawa, watano Mwijaku.
Wewe umeniuliza mzigo, sio sharing.
Watano nani?
Yaani mimi hapa naweza nikasema Overseas Connect ni tajiri, mimi labda ni tajiri, lakini mzigo wako umeshare na huyu.
Haya, Mwijaku,
Huyu naye nusu huo mzigo huko anasema naye ni tajiri.
watano nani? Ngoja basi.
Kashare.
Hajataja mtu watano bado.
Watano ni Mwambino.
Ah, yaani mwambie Marioo anazidi hela Diamond.
She, nisikize. Ngoja nyie, mimi nataka tuwe na fact. Mimi naweza kupeka Rolls Royce, kumiliki Rolls Royce mbovu sio kigezo cha kuonekana una hela. Sababu hata wewe unamiliki. Second hand unanunua. Ukiuza crown zako 5 unanunua Uza crown zako 5 nenda Kenya.
Ah, uongo bana. Crown tano, acha uongo na. Acha uongo bana.
Ichanganue hii Mwijaku. Marioo kumshinda Diamond pesa.
Nisikize, crown 5 nenda Kenya unanunua Rolls Royce mbovu.
Sasa Mwijaku.
Unakuja kuitia engine ya Toyota hapa.
Mwijaku, tuweke sawa hapa.
Kwani Rolls Royce yake ina engine ya nini?
Marioo anamshinda Mwambino mzigo sehemu gani?
Yes, umeuliza swali la msingi sana katika investment. Marioo kuwekeza kwenye ardhi.
Ah, yani swali tu.
Jamani, ardhi ina value. Unajua, ngoja kabla watu wanashindwa kujua. Mtu akiwekeza kwenye ardhi.
Wewe unataja kitu ambacho watu hawajui na hawawezi kukubishia.
Ndio maana mimi naambiaga wewe nani Marioo onyesha.
Yaani unataja kitu ambacho ukitaja mtu hawezi kukuuliza swali lingine. Kwa sababu kwenye ardhi utajuaje?
Sawa, mimi nakuibia siri. Nenda Bagamoyo. Bagamoyo Magomeni. Sema nataka uwekezaji wa Marioo kwa hapa atakuonyesha. Bagamoyo Magomeni.
Hebu tuende tukalione gari.